The Bible says, Tumaini la Milele, kila Jumatano hapa Hosana Studioz.
Nawasihi kwa huruma zake Mungu, toeni mili yenu iwe dhabihu hai, dhabihu takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu.
Na mpenzi mtazamaji wa Hosana Studio, ninakukaribisha sana katika mfululizo wa masomo haya ambayo unayapata mbashara katika studio yetu ya Hosana. Jina langu linaitwa Pastor Samson Hucha, ni Mwadventista wa Sabato. Ninakukaribisha sana katika somo hili fupi ambalo tutatumia muda mfupi kuangalia neno la Mungu kwenye maisha yetu linasema nini. Somo letu la leo linasema If not for God, kama sio la Mungu. Unajua, kwenye maisha tumefikia, tumechukua uamuzi fulani ambao kwa namna fulani baadaye tumewahi kujuta. Je, umewahi kuchukua uamuzi fulani juu ya jambo fulani ambao baada ya siku kwenda uliwahi kujutia ni kwa nini umewahi kuchukua uamuzi huo? Saa fulani tumechukua uamuzi ambao umeacha makovu ya maumivu kwenye maisha yetu. Saa fulani tumezungukwa na watu ambao wameumia na kujuta juu ya uamuzi ambao wamewahi kuchukua kwenye maisha yao. Hata leo tunao watu, hata sasa yamkini ni wewe upo kwenye njia panda juu ya jambo fulani, unasita kuchukua uamuzi fulani, unajiuliza nichukue au nisichukue uamuzi huu. Sasa fuatana nami, tutakutana katika neno la Mungu, tutaona ni kwa jinsi gani Mungu anatufundisha jioni hii ya leo. Unaposoma Biblia yako, hasa kitabu cha Biblia hichi, utakutana ni kisa ambayo imejaa stori za mtu mmoja anayeitwa Yesu. Huyu anajulikana katika vitabu vya historia. Hakuna mwanadamu mwingine ambaye amekuandikwa kwa historia zaidi na vitabu vingi kama huyu Yesu, na wengine wamemtambua kama mwanadamu, lakini kiukweli huyu Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai. Huyu Yesu ni Mungu. Huyu Yesu ndiye ambaye kwa jina lake vitu vyote viliumbwa. Huyu Yesu ndiye ambaye alikufa kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu. Huyu Yesu ndiye ambaye kwa jina lake sisi sote tunaokolewa. Huyu Yesu ndiye ambaye yupo anaandaa makao mbinguni ili kwamba siku moja aje atuchukue tukakae katika hali ya amani ambapo hakuna majonzi tena, hakuna maumivu tena, hakuna hali ya kujihisi upweke tena, maana yeye maskani yake itakuwa pamoja na mwanadamu. Kwenye kitabu cha kwenye Biblia, hasa Injili ya Mathayo, inatuonyesha habari ya kisa cha huyu Yesu tangu alipozaliwa, tangu utimilifu wake utabiri alivyotabiriwa Agano Jipya lilivyokuja kutimilika, lakini ikituonyesha wazi na huyu Yesu alipokuwa amezaliwa, baadaye ili kutimiza lengo lake la kumkomboa mwanadamu alibatizwa kufuatiwa na alibatizwa na Yohana Mbatizaji. Na baada ya kubatizwa, Biblia kwenye kitabu kile cha Marko, kwenye kitabu cha Mathayo, Injili ya Mathayo 4 inatuonyesha vizuri. Mathayo 4, unaweza kuchukua Biblia yako hapo, tutaangalia hapo. Inasema, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwa na Ibilisi, akafunga siku 40. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu Mfalme, tunakushukuru sana kwa ulinzi wako, tunakushukuru kwa afya uliyotupatia. Sasa tunahitaji kujifunza neno lako, na kusihi Baba, kupitia Roho wako Mtakatifu utufundishe tuweze kuelewa ni kitu gani unahitaji tukifanye kwenye maisha yetu. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, amen. Unaposoma kisa hiki utagundua ya kwamba huyu Yesu baada ya kuweza kubatizwa, baada ya huyu mwana wa Mungu, nimekuambia huyu ni mwana wa Mungu, ni Mungu, alikuwa ni Mungu aliyefanyika mwili akawa mwanadamu ili amkomboe mwanadamu. Baada ya ubatizo kuishi, akapandishwa juu nyikani na Roho Mtakatifu. Biblia Inaandika ya kwamba Roho wa Mungu alimuongoza kwa ajili ya kujiandaa, kwa ajili ya kufunga siku 40, ni kwa maandalizi. Na nikukumbushe tu ya kwamba Yesu amekaa miaka takriban 30 kabla ya kuanza utume wake, na hapo pote alikuwa akiandaliwa. Hii inanikumbusha tu ya kwamba hata sisi wanadamu, hata sisi wakati fulani Mungu anatumia muda mwingi sana kutuandaa kwa ajili ya kazi fulani baadaye. Yamkini hata inaweza ikachukua muda mwingi sana akikuandaa kwa ajili ya kazi fulani, yamkini utakayoifanya kwa muda mfupi. Sasa baada ya Yesu kuwa amebatizwa, tayari kuanza ministry yake, kuanza utume wake, ndipo anapandishwa nyikani kwa ajili ya kuandaliwa kwa siku 40, ikiwa ni maandalizi ya mwisho kwa ajili ya kumfanya awe na nguvu ya kwenda ya kuchukua wakati mgumu na majukumu mazito yaliyokuwa mbele yake. Na Yesu huyu, kumbuke ya kwamba alizaliwa ili kumfukuza shetani. Alizaliwa ili kumfukuza shetani kutoka kwenye uso wa dunia, kama vile ambavyo alimfukuza tangi toka mbinguni kabla ya kuja mbinguni, kabla ya kuja duniani. Sasa wakati huu Yesu anahitaji anusuru au arekebishe pale ambapo Adam alianguka. Kwa hiyo kwa Adam alipoanguka, wanadamu wote wakaingia dhambini. Sasa Yesu alikuja ili kwa ajili yake yeye wanadamu wote watakaoamini waokolewe. Sasa kumbuka ya kwamba shetani anatokea baada ya jaribu, baada ya siku 40. Anakuja mwisho wa siku 40, muda ambao Yesu ameshatumia muda mwingi kukaa miguuni pa Yesu. Sasa wakati huo ni ambapo yeye ni kama amefanya maandalizi yale ambayo yalikuwa yamempeleka, amekamilika, amepata nguvu tayari kwa ajili ya kuendelea kuanza kazi yake iliyokuwa anahitaji aikamilishe. Ndipo tunaona kitabu shetani anapotokea, ndipo mazungumzo yanaanza kutokea. Na ndipo tukaona ya kwamba kwenye fungu la pili kitabu hiki cha Mathayo tukaona baada ya kufunga siku 40 shetani akamjaribu, akamjia akimwambia, ukiwa wewe ndiyo mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye Yesu akamwambia, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu. Sasa kuna jambo la kukazia hapo kwenye maisha. Shetani anafahamu Biblia. Kuna watu wanafikiri shetani hajui Biblia. Shetani anajua Biblia, na ndiyo maana hata hapa anaanza kwa ajili ya kwa kunukuu kutoka kwenye Biblia. Na hapa hawa Yesu na shetani wanaingia kwenye mazungumzo, wote wakiwa ni wataalamu wa maandiko na silaha ikiwa ni mistari kutoka kwenye Biblia. Na kwa hiyo haitanishangaza na usishangae wakati fulani shetani atatumia maandiko matakatifu au mistari kutoka kwenye Biblia kwa ajili ya kukupoteza wewe. Utashangaa wakati fulani atatumia watumishi wa Mungu kwa ajili ya kukuangusha wewe. Utashangaa shetani akitumia maandiko matakatifu haya haya kwa ajili ya kukufariji wewe uendelee kukaa dhambini na kujihisi huko mahala salama. Hata hivyo, Yesu naye akiwa anatumia njia salama ya maandiko matakatifu, alitumia maandiko hayo hayo kumpinga shetani. Namna pekee ya kuweza kuyatumia kama kumpinga shetani ni kwa kutumia maandiko matakatifu. Ndipo Isaya akaandika ya kwamba hao manabii, hao watu ambao wanasema kama hawasemi sawasawa na neno la Mungu, bila shaka hao kwao hapana asubuhi. Kwa hiyo Biblia ndio pekee inaweza kutusaidia kutambua ukweli bayana wa Mungu. Sasa shetani anamkaribia Yesu, yamkini akitambua ya kwamba angeweza kumwangusha. Na nikwambie tu habari ya kwamba shetani sio kwamba anatumia muda wake mwingi kujaribu kila mtu. Shetani siku zote anawapatia majaribu wale ambao watu kiroho wapo imara na ni wasafi wa kiroho, wanajiita wanampenda Mungu. Hao ndio shetani inaomgharimu muda wake kwenda kuwajaribu yeye peke yake. Na wakati fulani hata sisi kwa bahati mbaya ni kwamba wengine anatuchukua kirahisi hata pasipo yeye kuja, pasipo yeye kutuwekea mitego. Sisi wenyewe kwa matamanio yetu Tunajikuta ya kwamba tumeshajinasa kwenye mikono yake. Kwa namna hiyo, shetani anatupata kirahisi na anatutapeli. Kwa hiyo kwa wengine haimgharimu chochote kuwapata. Wengine wanaenda wao wenyewe kwa matamanio yao wenyewe. Ndio maana Yakobo akasema mnajaribiwa kwa tamaa zenu ninyi wenyewe. Lakini kwa bahati mbaya ni kwamba wengine hata wanashindwa kutambua uwepo wa shetani kwenye maisha yao. Wakati fulani kwenye shughuli zetu za kila siku, wakati fulani kwa sababu tumefumbwa kiroho, tunashindwa kutambua uwepo wake. Sasa fulani tunafikiri ya kwamba tupo mahala sahihi, lakini kumbe shetani ndipo tupo kwenye himaya yake. Hivyo inakuwa ni kwake ni rahisi kuweza kutudanganya. Ukumbuke ya kwamba sio kwamba udanganyifu ameanza leo. Aliwahi kumdanganya Adam na Eve wakaasi juu ya Mungu wao. Aliwahi kumdanganya Suleiman akamwacha Mungu wake. Aliwahi kumdanganya Samsoni akaacha mapenzi ya Mungu. Aliwahi kuwadanganya watu wenye hekima, wakina Daudi aliwahi kuwarubuni wakaacha Mungu wao wakaanguka. Hata hivyo, hata wewe anaweza kukuangusha. Kama aliwahi kumdanganya, hata alijaribu kumwangusha Yesu, hata wewe ni nani asijaribu kukuangusha? Na wakati fulani tunafikiri kwenye maisha yetu ya kwamba kama tunampenda Mungu basi sisi tumewekwa mbali na yeye, yamkini hatutaweza kujaribiwa. Lakini nikwambie tu ya kwamba wale wote ambao wanampenda Mungu hao wamekuwa wakijaribiwa. Wale wote ambao wanampenda Mungu, wale wote ambao wanashika amri zake, wale wote ambao wanakuwa waaminifu mbele yake, hao ndio shetani anaoshughulika nao. Hata hivyo, nazungumza na mtu fulani hapo, yamkini umekuwa Mkristo kwa muda mrefu, umekuwa mwaminifu. Wakati fulani mambo yanakuja mazito kwenye maisha yako, unajiuliza ni kwa nini haya yote yanakuja? Ni kwa nini Yesu anaruhusu haya? Ni kwa nini haya yote yananipata ili hali namtumikia Mungu? Muda fulani wajirani na watu wanaokuzunguka wanakushauri ni afadhali umwache huyo Mungu. Lakini siku zote anashughulika na wale watu ambao hao wanampenda Mungu. Kwa lugha nyingine, ili awaangushe waje ufalme wake, kwenye ufalme wake. Na mpango wa shetani ni kwamba wanadamu wote asipatikane hata mmoja atakayeurithi ufalme wa Mungu. Na mpango wa Mungu ni kwamba wanadamu wote waokolewe. Kwa hiyo shetani akiona huko upande wa Mungu, atajitahidi kwa namna yote ile akulete kwenye upande wake. Hivyo ni wakati wako wewe kusimama imara. Mungu akubariki sana unapoendelea kufuatilia haya. Kwa hiyo wote wanaompenda Mungu, wanafunzi wanajaribiwa. Kama ni masomo yao wanajaribiwa, ama ni dhidi ya walimu wakorofi wanajaribiwa, dhidi ya wanafunzi wao wakorofi vibaraka wa shetani wanajaribiwa, dhidi ya wao kutoa rushwa wanajaribiwa, na kama ni wafanyakazi kwenye kazi zao wanajaribiwa. Wale wote wanaompenda Mungu, shetani anawajaribu. Wale wote wengine ni wafanyakazi kwenye makazi yao, wakiwa makazini wanajaribiwa dhidi ya rushwa, wakiwa makazini wanajaribiwa dhidi ya viongozi wao walio wakorofi. Viongozi kazini wanajaribiwa dhidi ya wafanyakazi wao walio wakorofi. Kwenye familia tunajaribiwa, familia wanajaribiwa kwenye habari ya kiuchumi. Muda fulani, wakati fulani tunatenga pesa kwa ajili ya kutoa kwa ajili ya Mungu, lakini shetani anajaribu na hata hicho kiasi tunakichukua kwa ajili yake. Kwenye familia zetu tunajaribiwa. Muda fulani umekaa muda mwingi haujapata mtoto, shetani anakuletea njia nzuri ambayo anakuonyesha ya kwamba kwa kwenda kwa mganga wa kienyeji unaweza ukapata mtoto. Na hata wewe ulikuwa ni Mkristo, unaacha kukaza imani yako kwa Mungu na unasikiliza, unaenda kwa mganga wa kienyeji. Wakati fulani kwenye familia zetu tunapokuwa tumeumwa sana, shetani pia huja na kutujaribu, na tunaacha imani yetu kwa Mungu, anatuonyesha njia mbadala, tunaenda kwa waganga tukihisi ya kwamba tumerogwa. Hata wachungaji na wafanyakazi wa Mungu, watumishi wa Mungu wanajaribiwa. Wanajaribiwa kuwa waaminifu dhidi ya Mungu wao, wanajaribiwa kuwa waaminifu dhidi ya kazi zao, wanajaribiwa kuwa waaminifu dhidi ya kanisa lao. Hao wote wanaompenda Mungu, hao ndio wanaojaribiwa.
Hata wewe unayempenda Mungu, unapoona majaribu hayo usiogope, maana ni hakika ya kwamba shetani anapambana ili akuangushe. Kama ungekuwa sio uko upande wa Mungu, shetani hahangaiki na wewe. Kwa hiyo unapoona mishale ya majaribu yanakuja, ni muda sahihi wa kukaza kumshikilia Yesu na usikubali kuachilia, maana hayo ni majaribu. Wakati fulani tunapozidi kwenda mbali na kukaribia Mungu, ndipo anapojaribu kuja karibu zaidi ili atuangushe. Muda fulani tunapojaribu kwenda kupanda kwenda mbali kiroho, tunapopanda kwenda mbali kiroho, ndiyo anapotumia nguvu nyingi kutushusha chini. Wakati fulani kuna hatua kiroho unafikia, unaona ya kwamba umepiga hatua kidogo, lakini muda si mrefu unashangaa umerudi chini mwanzo mwisho kabisa. Ni kwa sababu kadiri unavyomsogelea Mungu ndivyo shetani anavyozidi kuweka jitihada akurudishe nyuma. Kadiri ambavyo unazidi kukua kwenda juu, ndivyo ambavyo anazidi kuweza kuleta mashambulizi ili akushushe chini. Sasa huyu Yesu alijaribiwa na shetani. Jesus, Satan challenged him twice and makes him one offer. Shetani alimpatia majaribu mawili na kumpatia ofa moja. Wakati fulani hata sisi kwenye maisha majaribu yanakuja. Shetani analeta majaribu, lakini kuna muda fulani anatupatia ofa, inaonekana kwetu kwamba ni ofa, lakini jitihada zake ni kwamba akuangushe, awe mmiliki wako, yani yeye atumiliki sisi. Kwa hiyo wakati fulani tunashindwa kuelewa. Hata wewe utakubaliana ya kwamba kuna saa fulani uliwahi kupata kazi, lakini baada ya muda mrefu ukajiuliza ni laiti kama nisingeichukua hii kazi. Kuna saa umewahi kupata pesa, lakini baada ya muda mrefu umekuja umerealize, umegundua ya kwamba ni afadhali nisingekuwa na pesa hii, nisingechukua hii pesa. Hata wewe kuna saa umepewa mwanamke, lakini baadaye ukajuta, ni afadhali nisingemchukua huyu mwanamke, ni afadhali nisingeweza, kwa sababu shetani alitudanganya tukahisi ya kwamba tumepata kazi nzuri, tukahisi ya kwamba tumepata pesa nyingi, lakini mwisho wa siku zimekuwa ni maumivu na zimeacha makovu ya maumivu kwenye maisha yetu. Leo tunaangalia hii sehemu ya kwanza kwenye jaribu la kwanza, hii challenge, hii changamoto, hili jaribu ambalo shetani alimpatia. Endelea kufuatilia mfululizo huu, tutaendelea kujifunza sehemu ya pili na ya tatu ya somo hili ambalo nasema kama sio la Mungu, kama halitoki kwa Mungu, if not for God. Sasa swali linakuja la msingi, ni kwa nini Yesu alikataa kubadilisha yale mawe yawe mkate? Ni kwa nini Yesu alikataa? Kwa sababu amekaa siku 40 hajala. Sasa huu Biblia inatuambia akahisi njaa. Kama mtu amehisi njaa, kula chakula ni kitu anachostahili. Sasa kwa nini Yesu akatae kutengeneza mawe yawe mkate? Je, alikuwa hana uwezo? Kama alikuwa hana uwezo, asingebadilisha, asingelisha watu 5,000 kwa ile mikate michache na samaki wawili. Kama sivyo, asingeweza kubadilisha. Alikuwa na uwezo. Kwa nini akatae? Moja, ni kwa sababu watu wote, kama angebadilisha mkate mawe kuwa mkate, watu wangemfuata yeye kwa sababu ya mahitaji yao ya kimwili, kwa sababu ya kwamba wapate chakula. Kwa hiyo ni kana kwamba Yesu alikuwa anamwambia ya kwamba hapana shetani, ninahitaji watu ambao watanifuata, ya hata kama sitawalinda wao watakapokuwa wapo kwenye hatari. Watu ambao ninahitaji watu watakaoniamini hata kama sitafungua milango ya gereza, watoke wakiwa wamefungwa gerezani kwa kusingiziwa. Ninahitaji watu watakaoniamini hata kama mimi sitawapatia kazi watakapokuwa wakilandalanda mtaani wamekosa kazi na ajira. Ninahitaji watu watakaoniamini, sio kwamba kwa sababu ya mikate, hata kama wakiwa Kwenye familia zao hawatakuwa na mtoto, na wakiendelea kupewa maneno ya kejeli na familia zingine ya kwamba ninyi hamjapata mtoto, nahitaji watu watakaonifuata na kuniamini hata kama hawatakuwa na mtoto. Ni kana kwamba namwambia shetani, ninahitaji watu watakaoniamini na kunifuata hata kama watakuwa wamenyanyaswa na kusingiziwa maneno ya uongo, mimi nikakaa kimya wakati adui zao wakiwashambulia. Yesu akakataa. Ndiyo maana akamwambia shetani, imeandikwa. Tutaenda vizuri. Sasa wakati ukumbuke ya kwamba ni wakati akiwa na njaa, anamwambia shetani, ninao uwezo, nikana kwamba anamwambia ninao uwezo wa kubadilisha mkate huu, lakini nahitaji watu watakaoniamini, sio kwa sababu ya mikate nitakayokuwa natoa, lakini watu watakaoniamini bila kujali njaa walionayo, bila kujali maumivu walionayo, bila kujali kwa jinsi gani wanapatia maonjo makali kwenye maisha yao. Hata kama watapata maonjo, waniamini. Na ni namna pekee ambaye sasa namwambia kwamba ninahitaji watu wanione tu nikiwa msalabani, ndipo waniamini kwa sababu ya kafara ambayo ninaenda kuitoa. Ninahitaji watu waniamini sio kwa vitu ninavyovitoa, lakini kwa kafara naenda kutoa na kuokoa kwa upendo wangu kwao. Hao ndio nahitaji waniamini. Nikana kwamba namwambia ninahitaji kujichukulia watoto wangu sio kwa mikate nitakayokuwa nawapa, lakini nahitaji kuichukulia watu wangu kwa sababu ya kafara, kwa sababu ya damu, kwa sababu ya upendo, kwa sababu ya jinsi ambavyo wataona nawapenda, na sio kwa vitu ambavyo naweza kuwapatia. Lakini kwa nini Yesu alikataa hasa? Je, hiyo ilikuwa ni sababu pekee ya kukataa hili? Hapana. Kwa nini Yesu alikataa? Kama sio la Mungu, kama halitoki kwa Mungu, if not for God. Katika jaribu hili la kwanza kuna kitu kingine cha kufahamu. Ukumbuke ya kwamba Yesu na Shetani wote hawa ni wanafahamu Biblia. Wote hawa wanauelewa mpana kuliko unavyofikiria, wanakuzidi wewe. Sasa ni nini hasa Shetani alikuwa anakitaka kwa Shetani, kwa Yesu? Ni kwa nini Yesu alikataa hasa? Hebu fuatana nami kwenye jibu lake ambalo alimpatia. Tukifahamu jibu hili litatusaidia kuelewa ni kwa nini Yesu alikataa. Kwenye ule mstari wa 4 anasema, naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litakalo katika kinywa cha Mungu. Kuelewa hili lazima tuelewe vizuri hili jibu. Yesu, ukumbuke ya kwamba alinukuu mahala fulani. Sio kwamba alikuwa hamaanishi ya kwamba mkate ulikuwa ni wa muhimu kwenye maisha yake. Sio kwamba alikuwa na maisha ya kwamba hahitaji mkate kwa sababu ana njaa. Lakini ni kwamba shetani alichokuwa anakihitaji, kwa sababu anajua shetani Yesu ana uwezo wa kutengeneza mkate, alikuwa anahitaji Yesu ajitengenezee mkate wake yeye mwenyewe na asisubirie mapenzi ya Mungu ya kwamba saa itakayofika Mungu akampatia mkate akala. Kwa lugha nyingine, shetani alimhitaji Yesu atimize mapenzi yake yeye mwenyewe na sio mapenzi ya baba yake aliyokuwa amekuja kuyatenda. Na ndio maana Yesu alinukuu. Alinukuu wapi? Kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati fungu la 8 na mstari ule wa 3. Kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati mstari wa 8 na fungu lile la 3 ndipo Yesu aliponukuu hayo maneno. Na haya ni maneno ambayo Musa aliwahi kuambia wana wa Israeli. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 3, Biblia imeandikwa anasema akakukweza, akakuacha uone njaa, akakulisha kwa mana usioijua wewe wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana. Hiyo ndio Yesu alionukuu hilo neno. Akimwambia shetani ni kwamba shetani ni kitu ambacho nastahili kwa sasa. Ninahili najua kwa sababu na njaa, kushiba ni kitu ambacho ninastahili. Lakini sikia, Huyu Mungu aliyeweza kusema kwa neno lake akatengeneza mana akawalisha watoto wake jangwani. Huyu Mungu kwa hilo hilo neno ambalo aliumba vitu vyote, anaweza akaumba vitu vingine kutoka kwenye hivyo vitu. Kwa lugha nyingine anamwambia hivi, anao uwezo wa kutamka kwa neno lake akabadilisha hili jiwe likawa mkate, na mimi akanipa mwanaye nikala. Lakini mimi Yesu sitaweza kufanya hivi nikajipatia mapenzi yangu mwenyewe, nisubirie mapenzi ya Mungu yatimizwe. Halo? Kama sio la Mungu, kama halitoki kwa Mungu. Kwa hiyo Yesu kwa nini alikataa hili? Ni kwa sababu shetani alitaka yeye ajitimize majaribu, ajitimize mahitaji yake, atimize mapenzi yake na sio mapenzi ya Mungu. Kwa lugha nyingine, Yesu alikuwa anamwambia kwamba pamoja na kwamba kula chakula ni kitu ambacho ninastahili shetani, pamoja na kwamba kupata chakula kizuri kwa wakati una njaa ni kitu ambacho nastahili shetani, lakini kama hakitoki kwa Mungu, hicho sitakichukua. In other words, Jesus said, if something is not coming from God, you should let it go. Najua wakati fulani tunapitia kwenye uzoefu wa maisha tofauti tofauti. Kuna saa unahitaji pesa, lakini kwa hili jibu la Yesu kwa shetani ni kana kwamba anamwambia, kana kwamba anatuambia wakati fulani kuwa na pesa ni kitu ambacho unastahili. Kupata utajiri, gari nzuri, nyumba nzuri ni kitu ambacho unastahili. Kuwa na mke mzuri ni kitu ambacho unastahili. Yaani wewe kuwa na familia nzuri ni kitu ambacho ni halali yako. It's something you deserve. But if not coming from God, then you should let them go. Kwa lugha nyingine ni kwamba hautakiwi tutimize mahitaji yetu kwa kupitia kwa shetani kuliko kusubiria mapenzi ya Mungu kwa wakati sahihi kwenye maisha yetu. Najua mwanafunzi unayenisikiliza, kufaulu darasani, kuhitimu chuo, kuwa na GPA nzuri is something you deserve. Ni kitu ambacho unastahili. Lakini kama haukipati kwa mapenzi ya kumtukuza Mungu, kama shetani anakurubuni, analeta njia nyingine ambazo hazimtukuzi Mungu, hizo njia you must let them go. Wakati fulani kwenye maumivu, tumepitia maumivu ya mahusiano. Wakati fulani wachumba wanatuumiza. Yamkini hatukufuata utaratibu wa Mungu alivyoelekeza, tukaingia tupo kwenye mahusiano yamekuwa ni vichomi. Wengine tumekaa tumeumia sana, makovu ya maumivu ambayo kwenye mioyo yetu, hatutamani hata kuingia kwenye mahusiano. Wakati fulani tunayo mahusiano bado yanatuumiza, lakini kwa kweli ukitafakari unaona ya kwamba huyu si ambaye Mungu amekusudia. Na mimi nakwambia kwamba if he or she is not coming from God, you should let her go. You should let him go. Hallelujah. Wakati fulani Mungu anasema ya kwamba najua kuwa na mtoto kwenye ndoa yako ni kitu ambacho unastahili. Kuwa na watoto wazuri ni kitu ambacho unastahili. Lakini shetani atakuletea njia nyingi kwenda kwa mganga. Shetani atakuletea njia nyingi kwenda kufuata kwa kuweka madawa ambazo zitakutenga na Mungu. Ni kana kwamba Yesu anakuambia, anasema ya kwamba ninajua kuwa na mtoto mzuri, kuwa na familia nzuri ni kitu ambacho unastahili. It's something you deserve. Lakini kama sio kwa ajili ya kumtukuza Mungu, lazima tuiache iende. Hichi ndicho ambacho Yesu alikimaanisha. Lakini hakutaka yeye mwenyewe kutimiza mahitaji yake yeye mwenyewe, lakini alihitaji atimize mahitaji ya Mungu. Na nikwambia, shetani hakuweza tu kumjaribu kwa sababu ya habari ya kiroho tu, lakini aliweza kumjaribu ili amtoe kwenye uwepo wa Mungu. Shetani hatujaribu tu kwa sababu ya mahitaji yetu ya kimwili, kwa sababu ya mahitaji yetu ya kifamilia, kwa sababu ili upate pesa nyingi tu, lakini anatujaribu akimaanisha ya kwamba anahitaji atutoe kwenye uwepo wa Mungu maishani mwetu. Yesu alimwambia, amwonyesha ya kwamba ni kana kwamba Yesu anamwambia ya kwamba nisikilize, anamwambia kwamba ni muhimu, ni afadhali nishinde na njaa Ni afadhali niendelee kuteseka na njaa namna hii shetani. Ni afadhali niendelee kuwa na wakati huu wa shida nikiyafanya mapenzi ya Mungu kuliko kula kwenye meza yako shetani. Ili kwa lugha nyingine nikikwambia ya kwamba ni afadhali ukuendelea kuumia, ni afadhali kuendelea kupata shida, ni afadhali kuendelea kukaa na njaa ukiendelea kuyafanya mapenzi ya Mungu kuliko kuketi na kukaa na kula kwenye meza ya Bwana, kwenye meza ya shetani. Kwa lugha nyingine, Yesu anamwambia shetani, ni afadhali nibaki hivi nilivyo, nisubiri wakati ambapo Mungu atanipatia kuliko kukaa na kula kwenye meza yako shetani. Rafiki yangu unayenisikiliza, najua huwa tunapitia wakati mgumu, na hata sasa yamkini kuna jambo najiuliza, nifanye ama nisifanye, nichukue uamuzi huu au nisichukue uamuzi huu. Namna peke yake ya kuweza kupima ya kwamba uchukue ama usichukue uamuzi huu ni kwamba, je, uamuzi wa jambo hili unaoenda kuchukua unamtukuza Mungu wa mbinguni au haumtukuzi Mungu wa mbinguni? Na kama hautukuzi Mungu wa mbinguni, unamtukuza shetani. Yamkini kwa sababu ya njaa ulio nayo, yamkini kwa sababu ya mzigo mkubwa wa familia ulio nao, yamkini kwa sababu unahitaji kulea familia fulani nyumbani kwenu wanakutegemea, yamkini kwa sababu hauoni njia nyingine, na wakati fulani kama ni masomo unaona ya kwamba hakuna namna nyingine ya kuweza kupata chakula, na ni afadhali tu ni hata nitoe mwili wangu nipate hiki. Lakini namna ya kuweza kupima ni hii: je, linamtukuza Mungu? Kama alimtukuzi Mungu, ni afadhali tuliache liende. Kwa lugha nyingine, ni afadhali kuendelea kubaki jinsi ulivyo kuliko kuendelea kukaa na kula kwenye meza ya shetani. Nahitaji nikuombee sasa napomaliza kwenye sehemu hii ya kwanza, na tutakapoendelea hapo mbele tutaangalia sehemu ya pili ya somo hili na sehemu ya tatu. Endelea kufuatilia masomo haya utafahamu. Na hebu tuombe, nikuombee kama Mungu akusaidie. Ninajua kabisa kuwa na kazi nzuri ni kitu ambacho unastahili. Najua kabisa kuwa na watoto wazuri ni kitu ambacho unastahili. Kuwa na pesa nyingi ni kitu ambacho unastahili. Kuwa mkuu kiuchumi ni kitu ambacho unastahili. Kupata uponyaji ambao umeukosa kwa muda mrefu ni kitu ambacho unastahili. Kuwa na mke mrembo ni kitu ambacho unastahili. Kuwa na mwanamume mzuri ni kitu ambacho unastahili. Lakini kama havitoki kwa Mungu, lazima tuviachilie viende. Naomba nikuombee sasa. Mungu akubariki. Tuombe. Baba yetu mwema na Mungu wetu, nakushukuru sana kwa saa hii na somo hili zuri. Ninakusihi Baba, endelee kutufundisha. Msaidie hata huyu msikilizaji, wakati fulani ameumizwa, lakini sasa anatamani kufanya uamuzi kwenye maisha yake kwa ajili ya kukutumikia, kuja kwenye upande wako. Baba, nakusihi umsaidie. Ninaomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana. Endelea kufuatia mfululizo wa masomo haya na utabarikiwa sana sana sana. Asante, asante sana.